Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil zalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, tumo katika mwezi ambao sote tajua ni mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni katika miezi ambayo ni miezi ya kiibada. Muislamu kama Muislamu anayenena la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah anatakiwa kufahamu hasa hii miezi ambayo huitwa ni miezi ya kiibada. Mwezi wa Rajab, mbele yake pana mwezi wa Shaabani, baada ya mwezi wa Shaabani ndipo mtu anafikia mwezi wa Ramadhani. Ni muhimu sana kufahamu hii miezi mitatu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilipokuwa ikiingia hii miezi ya ibada, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoizungumza miezi hii mitatu ya ibada, akifahamisha masahaba zake miezi hii mitatu ya kiibada, alikuwa anasema inna Rajaba shahrullah, hakika mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika miezi yote mnayoishi, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaunasibisha kuwa ni mwezi wake, na Mwenyezi Mungu anasema hana mwezi mwingine isipokuwa mwezi wake, mwezi ambao unaosifika ni mwezi wa Mwenyezi Mungu ni mwezi wa Rajab, huu mwezi tuliokuwa nao. Na ndio maana ukitazama ndani yake kuna matukio mengi. Al-Isra wal Mi'raj, mtume kwenda mbinguni. Mtume kwenda mbinguni alipelekwa ndani ya mwezi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna safari ya Al-Isra wal Mi'raj. Wale waliobahatika kuhudhuria katika kisa cha Al-Isra wal Mi'raj, mtume namna alivyopelekwa mbinguni, mpaka leo pakazuka pia na utata, kwa sababu swala lenyewe lilikuwa ni al-amalul khariqu lil'ada, lilikuwa ni jambo ambalo liko nje na akili ya mwanadamu. Ile swala lilikuwa nje na uwezo wa akili ya mwanadamu. Na ndio maana leo hata sisi hapa tukiulizana maswali, nikiwauliza, je, mtume alienda mbinguni kweli au hakwenda? Asilimia 99 katika sisi tutasema mtume alikwenda, mtume alienda. Lakini ukirejea uzito wa lile tukio, sasa kama mtume alienda, ilikuwaje watu wakagawanyika? Ikawa sasa hapa na mitizamo tofauti katika safari moja, kwa sababu safari hiyo imegawanyika makundi mawili. Wanasema mtume alipoenda kukutana na Mola wake mbingu ya saba, wanasema kwenda kwake alikwenda kindoto. Wako ambao wanasema kwenda alienda kindoto, ni kundi hilo laamini kwamba alikwenda kindoto. Na bwana mtume wakati awahadithia wengine waliona kama kwenda kwao kwenda kindoto, kwenda kwake kwenda kindoto. Wengine wakasema hapana, bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alienda kimwili. Na ndipo maana ukaona ili swala lenyewe, swali lenyewe kulijibu likawa la utata wake, kwamba je, alikwenda bwana mtume au hakwenda? Ukiambia alikwenda, ukimuuliza alikwenda, utaambiwa alikwenda. Lakini Qur'ani haitufundishi hivyo. Na kama tungeisoma Qur'ani tukaizingatia kweli kweli vizuri, ili swali haliwezi kuzalisha utata kwamba alikwenda kwa ndoto au alikwenda na mwili wake. Mwenyezi Mungu katika Surat al-Isra, tukio hili la kwenda bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa.
Mwenyezi Mungu alipozungumza ili tukio alianza na kilma cha subhana, alianza na neno subhana. Kwa maana swali la kwanza Muislamu alitakiwa ajiulize, kwa nini Mwenyezi Mungu katika swala la kupelekwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mbinguni, kwa nini alianza na neno subhana? Kwa nini asiseme Allahu alladhi asra biabdihi, Mwenyezi Mungu ambaye alimpeleka mja wake? Kwa nini asiseme alqadiru alladhi asra biabdihi, muweza aliyempeleka mja wake? Kwa nini hajatumia maneno alqawiyu alladhi la dha'fa fi, huyu Mwenyezi Mungu asiyeshindwa? Kwa nini aseme mwenye nguvu alompeleka mja wake? Kwa nini anze na neno subhana? Imam Jaafar Sadiq al-Musaddaq bi abi huwa wa ummi, Imam Jaafar Sadiq alipoulizwa kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza na neno subhana, akasema lianna kalimata subhana, kwa kuwa ili neno subhana laha iddatun min maani, neno subhana limebeba maana nyingi mno. Min maaniha, linakusanya maana zote zile. Miongoni mwa maana yake alqadiru alladhi la ajzu fihi, muweza ambaye hashindwi kabisa. Alqawiyu alladhi la dha'fu fihi, mwenye nguvu asiyekuwa na udhaifu. Alalimu alladhi la jahalun fihi, mjuzi ambaye hajatanguliwa na ujinga wa aina yoyote. Maana zote hizi zinakusanyika katika neno subhana. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba aliyetakasika ndiye aliyempeleka. Kwa hiyo mtume hakwenda min tilqai nafsihi, hakwenda kwa kuwa yeye mwenyewe alitaka kwenda. Angelitaka kwenda yeye asingelikwenda, lakini mtume hakwenda, mtume amepelekwa. Subhanalladhi asra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempeleka. Sasa ukijua kwa nini Mwenyezi Mungu kaanza na neno subhana, kwa hiyo hutosema alikwenda kindoto au alikwenda kimwili, kwa sababu aliyempeleka kwanza ni aliyetakasika. Jambo la pili, sio alienda mwenyewe, bali asra bi abdihi, Mwenyezi Mungu ndiye aliyempeleka. Kwa hiyo hakuna utata. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Bwana Mtume alikwenda, na kwenda kwa Bwana Mtume kwa kuwa alipelekwa, hakwenda min tilqai nafsi. Sasa tukio hili limetokea ndani ya mwezi wa Rajab. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, inna rajaba shahrullah, hakika mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tulipo tunaishi katika mwezi ambao sifa yake kuu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapumua wewe katika mwezi ambao mwezi huu pumzi yako unayopumua ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko katika mwezi ambao unatakiwa kuutumia vizuri. Ni mwezi wa muhimu mno, mwezi huu wa Rajab. Kisha baada yake Bwana Mtume akasema, wa Shaabana shahri, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukitoka katika mwezi wa Mwenyezi Mungu unaenda katika mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaabani ni mwezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukitoka unaenda katika mwezi wa Ramadhani ambapo Bwana Mtume anasema shaharu ummati, inna Ramadhana, hakika mwezi wa Ramadhani shaharu ummati, ni mwezi wa umma wangu mimi. Kwa ni mwezi wa umma wa Bwana Mtume, mwezi wa Ramadhani. Lakini mwezi wa Mwenyezi Mungu ni mwezi wa Rajab. Mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mwezi wa Shaaban. Sasa ukitaka kujua umuhimu wa mwezi huu, Al-Imam Musa bin Jaafar salawatullahi wasalamuhu alayhi, yeye anasema maneno haya, anasema Rajabun shahrun adhim. Alikuwa akizungumza na wafuasi wake Al-Imam Musa bin Jaafar, anawaambia wafuasi wake, Rajabun shahrun adhim, mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu mno. Huu mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu. Kwa nini? Yudhaifu Allahu fihi alhasanati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidisha wema. Yani wewe ukifanya jema moja katika mwezi huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jema moja unalipwa mara 10.
10. Jema moja unalipwa mara 10. Kwa nini? Kwa sababu uko katika mwezi wa Ramadhani. Ukimlisha yatima mmoja ni sawasawa na kwamba wewe umewalisha mayatima 10. Ukilisha mayatima 10 umelisha mayatima 100. Yatima mmoja Mwenyezi Mungu anakuzidishia 10. Yatima 10 Mwenyezi Mungu anakuzidishia 100. Lakini haitoshi, anasema wayamhu fihi sayyiat, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi, anakufutia makosa, anakufutia mabaya. Kwa hiyo ni mwezi ambao ukiutizama waweza kuutumia kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, maghfira, kufanya istighfar katika mwezi huu. Kwa nini? Kwa sababu mwezi huu Mwenyezi Mungu hutufutia makosa sana katika mwezi wake, kama ambavyo hutuzidishia katika mema yetu, vile vile hutupunguzia katika mizigo ya mambo mabaya tuliyoyafanya. Ni mwezi wa Rajab. Lakini haitoshi, akasema man sama yawman min Rajab, atakayefunga siku moja. Na hili ni muhimu sana kulitekeleza, ndugu zangu, ni muhimu sana ili kulifanya. Kama hukulifanya ni muhimu kulifanya. Sasa anasema man sama yawman min Rajab, atakayefunga siku moja ya mwezi wa Rajab, tabaadat anhu an-naru masirata sana, huwekwa mbali na moto kwa mwaka mzima. Wewe umefunga siku moja ya mwezi wa Rajab, utawekwa mbali na moto mpaka mwaka mwingine wa mwezi wa Rajab. Mwaka mzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuandiki katika watu wa motoni. Mwaka mzima huandiki wewe katika watu wa motoni. Lakini haitoshi, wa man sama thalathata ayyam, na yule atakayefunga siku tatu, atakayeamua kufunga siku tatu, wajabat lahu aljanna, mtu huyo ni wajibu kwake yeye kuipata pepo, amewajibishiwa kuipata pepo. Kwa maana yuktabu min ahli aljanna, huandikwa kwa watu wa nani? Katika watu wa peponi. Kwa kufunga siku moja huondoshwa kuwa katika min ahli nar, hutolewa katika watu wa motoni. Lakini kwa kufunga siku tatu, yuktab min ahli aljanna, huandikwa katika watu wa peponi. Huu ni mwezi wa Rajab. Ndio maana siku moja sahaba mmoja wa al-Imam Jaafar Sadiq ambaye anaitwa Salim, huyu sahaba anaitwa Salim anasema dakhaltu ala Sadiq alayhi salam, nimeingia katika nyumba ya al-Imam Jaafar Sadiq fi Rajab, katika mwezi wa Rajab. Waqad baqiyat minhu ayyam, na mwezi wa Rajab ulikuwa umebaki masiku machache tu, kama ambavyo sisi mwezi wa Rajab leo haukubaki isipokuwa masiku machache. Baada ya muda mfupi tunauaga mwezi wa Rajab. Sasa na yeye anasema ameingia kwa Imam Jaafar Sadiq katika mwezi wa Rajab, na katika huo mwezi wa Rajab hayakuwa umebaki mwezi wa Rajab isipokuwa masiku machache. Anasema nilipoingia, anasema falamma nadhara ilayya, aliponitizama baada ya kuingia, qala li, akaniambia ya Salim, ewe Salim, hal sumta fi hadha ash-shahr shay'an, umefunga chochote katika mwezi huu? Mjukuu wa Bwana Mtume anamuuliza mfuasi wake, huu mwezi wa Rajab huu umefunga chochote? Una chochote ulichokifunga? Huyu mfuasi wa al-Imam Jaafar Sadiq akamjibu al-Imam Jaafar Sadiq akamwambia la wallahi ya bana Rasulillah, sijafunga chochote ewe mjukuu wa Bwana Mtume, hakuna nilichokifunga. Yani mwezi wa Rajab, kama ambapo pengine na sisi hapa tuko wengi hatujaufunga mwezi wa Rajab. Sasa huyu mjukuu wa Bwana Mtume anamuuliza mfuasi wake, ukufunga chochote? Naye anasema sije, wallahi sikufunga chochote katika mwezi huu wa Rajab. Akamwambia nini? Tizama maneno aliyomwambia. Akamwambia faqad fataka mina thawabi ma lam ya'lam mablaghahu illa Allah.
Akamwambia, umepitwa na thawabu wewe, hakuna anayejua thawabu hizo, uzito wa thawabu hizo, hakuna anayejua uzito wa thawabu hizo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umepitwa na thawabu wewe, hakuna ajuaye uzito wake isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio umuhimu wa mwezi wa Rajab. Kwa ndugu zangu, usipitwe na huu mwezi ukapitwa na thawabu wewe ambazo thawabu hizo hazijui yoyote uzito wa thawabu zile isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni muhimu katika masiku haya, hukujaliwa wewe wala hutakiwi kufunga mwezi mzima. Umejaliwa kufunga siku moja, funga katika mwezi huu wa Mwenyezi Mungu. Umejaliwa kufunga siku tatu, funga katika mwezi huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi muhimu mno, ni mwezi wa maandalizi. Kabla hujafikia mwezi wa Ramadhani umepewa mwezi wa Mwenyezi Mungu, ndipo pale jiulize, mwezi wa Ramadhani unapotakiwa kufunga mwezi wa Ramadhani, ukimaliza unatakiwa kuwa mcha Mungu. Sasa kwa nini usiwe mcha Mungu ikiwa kabla ya kufikia mwezi wa Ramadhani umepewa mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao mwezi huo ulitakiwa utumie vizuri kujiandaa katika huu mwezi wa Mwenyezi Mungu, bali bado ukapewa na mwezi wa Bwana Mtume ambao mwezi huu ulitakiwa kusaidie pia maandalizi kabla ya kufika mwezi wa Ramadhani. Kwa uwe na maandalizi katika mwezi wa Rajab, mwezi wa Mwenyezi Mungu. Uwe na maandalizi katika mwezi wa Shaabani, mwezi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kufikia mwezi wa Ramadhani. Sasa huu mwezi ukiisha ni mwezi wa Shaabani. Hatujui kama Mwenyezi Mungu anaweza akatujalia tukakutana kabla ya kuingia mwezi wa Shaabani. Lakini ni muhimu pia kutambua tu umuhimu wa mwezi wa Shaaban, iwe tumekutana au hatukukutana, lakini nyie muone umuhimu wa mwezi wa Shaaban. Na hapa nitataja kisa kimoja tu cha mwezi wa Shaaban. Imam Jaafar Sadiq, al-Imam Jaafar Sadiq anasema, anamzungumza al-Imam Zainul Abidin, al-Imam Sajjad, anasema hivi, anasema kana Sajjad alayhi salam, alikuwa al-Imam Sajjad salamullahi alayhi. Al-Imam Sajjad ilikuwa idha dakhala Shaabanu jamaa ashaba, ilikuwa unapoingia mwezi wa Shaaban al-Imam Zainul Abidin anawakusanya masahaba zake, wafuasi wake. Al-Imam Sajjad anawakusanya wale wafuasi wake, akiwakusanya wale wafuasi wake, kisha akiwauliza maswali, akiwaambia ya ashabi, enyi wafuasi wangu, ataduruna ma hadha shahr, je, mwajua huu mwezi ni mwezi gani? Mwezi wa Shaaban. Hivi mwajua mwezi huu, mwezi wa Shaabani ni mwezi gani? Wale wafuasi wa al-Imamu Sajjad wanamsikiliza vizuri al-Imamu Sajjad. Imamu Sajjad anawafundisha mwezi wa Shaaban, anawaambia hadha shahrun Shaaban, huu ni mwezi wa Shaaban. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alikuwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu, anasema Shaabanu shahari, mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu. Fasumu hadha shahr, fungeni mwezi huu wa Shaabani, hubban linabiyikum, kwa kumpenda mtume wenu, wa taqarruban ila rabbikum, na mufunge kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume anasema ukiufunga mwezi wa Shaaban malengo yako makuu mangapi? Mawili. Lengo la kwanza kwamba wewe wafunga mwezi wa Shaabani hubban li rasulillah, kwa kuwa wewe wampenda mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kuwa ule mwezi wa Shaabani ni mwezi wake, fatasum hubban lillah, hubban li rasulillah, unafunga kwa ajili ya bwana mtume, kwa kuwa unampenda mtume. Kwa hiyo mwezi wa Rajab lengo la kwanza utaufunga hubban li rasulillah. Bwana Mtume anasema ufungeni kwa kuonyesha upendo kwa mtume wenu, lakini wataqarruban ila Allah, lakini mwezi huo ufunge ukiwa unajikurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaufunga mwezi wa Shaabani kwa kumpenda mtume, unaufunga mwezi wa Shaabani kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allah.
Akasema, uksimu biman nafsi biyadihi, ninaapa wallah kwa yule ambaye nafsi yangu uhai wangu uko mikononi mwake. Ninaapia nini? Sami'tu Abil Husaini, anasema nimemsikia baba yangu ambaye ni al-Imamu al-Husaini. Lakini baba yangu naye anasema sami'tu Amira al-Mu'minin, anasema nimemsikia Ali ibn Abi Talib yaqul, anasema man sama Shaabana, atakayefunga mwezi wa Shaabani hubban li rasulillah, kwa kumpenda bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa taqarruban ila Allah, na kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahabbahu Allahu wa qarrabahu ila karamatihi yawm alqiyama wa aujaba lahu aljanna. Mtu huyu anayefunga kwa kuupenda mwezi, anaufunga mwezi wa Shaaban kwa kumpenda mtume wake na kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malipo yake hupendwa na Mwenyezi Mungu, hufanywa katika watu ambao hupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hufanywa katika watu wa karibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu humsogeza karibu mtu huyu, lakini haitoshi kumweka karibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal anamwajibishia kuipata pepo. Yani kuipata pepo kwake yeye ni wajibu, kwa maana ya kwamba yuktabu min ahli aljanna, huandikwa katika watu wa peponi. Huu ndio umuhimu wa mwezi wa Shaaban. Kwa ndugu zangu, hii siku ni siku muhimu sana ambayo imekukuteni katika mwezi wa Rajab, na nadhani mtapata darasa ya kisa cha Mi'raj. Mashekhe watakuelezeni tukio lililotokea katika siku kama ya leo, lakini mbele yake kuna minasaba mingi ambayo imo ndani ya mwezi wa Rajab. Mengine imetupita ambayo hatukujaliwa, lakini kuna matukio mengine yako mbele ya mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa hiyo ndugu zangu, nikusihini sana kwamba muhakikishe mnautumia mwezi huu wa Rajab vizuri, na mtumie vile vile mwezi wa Shaaban vizuri, liwe ni sehemu ya kujiandaa kwenu nyinyi kuingia katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao utatufikia baada ya mwezi wa Shaaban, na hatukubakiza masiku isipokuwa ni machache kuingia kwenye mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo kwa uchache tufanye maandalizi. Ikiwa kufunga mwezi wa Rajab toka ulipoanza, basi fanya maamuzi ya kufunga leo. Ukisha ukitoka, fanya maamuzi ya kufunga mwezi wa Shaaban. Ukitoka insha Allah mwezi wa Ramadhani kukute hali ya kuwa wewe ni msafi, hali ya kuwa wewe umejiandaa, hali ya kuwa kama ambavyo unavyojiandaa kuelekea swala yako. Unajiandaa vipi ukielekea swala? Unatafuta tahara, unaandaa nguo zako ambazo una uhakika hizi naweza kuswalia. Sasa na mwezi wa Ramadhani wakati unauelekea, basi fanya maandalizi, fanya tahara yako uifanye ndani ya mwezi wa Rajab, jitakase, kuwa ni mwingi wa kufanya istighfar, kuwa ni mwingi wa kuomba toba, kuwa ni mwingi wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya mambo mazuri katika mwezi huu wa Rajab na Shaaban, jitume kufanya mambo mazuri, epuka mambo machafu na mabaya katika mwezi huu wa Rajab na Shaaban, ili kufikia mwezi wa Rajab na uweze kufaulu wewe katika ule ili kuweze kufikia mwezi wa Ramadhan na uweze kufaulu katika mwezi wa Ramadhan inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.